Sead Ramovic tayari anafurahia bila shaka. Tumsikilize anazungumza nini kutokea safari yake hii.
We are waiting for you, coach. We are waiting for you.
Ni kocha wa Young Africans Sead Ramovic tayari naye amewasili hapa kama unavyoona. Lao hawazungumzi. Hii ni password kuelekea mchezo unaofuata au namna gani vipi? Lakini mashabiki wakiwa wana furahia. Happy birthday Mpelumbe. Ni namna ambavyo Clement Mzize amewasili hapa airport kama unavyoona, mashabiki wakiwa wana shangwe kweli kweli. Kama unavyoona Mzize, mambo? Pole kwa safari. Na huyu ni vipi babu? Huyu ni Clement Mzize kama unavyoona, tayari akiwa amewasili hapa airport. Kama unavyoona mashabiki wakiwa wanamfurahia. Lakini pia tunamwona Chadrack Boka naye akiwa amewasili hapa kama unavyomuona. Tayari mkuu wa mchezo ambao unaofuata, mchezo unaofuata dhidi ya MC Alger. Namna gani vipi watakwenda kuonyesha wana Young Africans mchezo huo. Aucho Doctor huyu hapa, lakini ameongozana na Clatous Chota Chama, nyuma yake Msonda, lakini pia tunamuona Mkude Nungunungu Prince Mpumelelo Dube Msheli naye yuko hapa. Dickson Job naye akiwa ametoka hapa. Lakini pia mratibu wa Dar es Salaam Young Africans naye akiwa simama, akiwa anatoka hapa. Prince Mpumelelo Dube huyo kama tunavyomuona Msheri, lakini nyuma yake beki pale tunamuona beki nane Dickson Job naye yuko hapa. Kama unavyoona kikosi kikiendelea kushuka hapa airport. Tunamuona kipa Diarra Djigui Diarra naye akiwa sogea, akiwa anashuka hapa kama unavyomuona, wanamshangilia, lakini Pacome Zouzoua nyuma yake yupo Kibwana Shomari naye tayari wamewasili hapa airport. Kama unavyoona tayari yuko hapa. Kibwana, mambo?
Hongera sana bwana.
Tunaona kama vile hawasikii vile. Kama unavyoona kikosi tayari kiko hapo full kinaendelea kuteremka hapa. Kwa mbali kabisa tunamuona kama kawaida Shehani akiwa ameongozana na Ibrahimu Baka. Kama unavyoona wako hapa tayari, wanayanga wanafurahia. Kama unavyowaona wako wao kama mapacha, muda wote wako pamoja tayari. Hao wanasindikizwa na Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3 Aziz Ki. Huyu ni mwamba ambaye amewapatia ushindi Dar es Salaam Young Africans, ushindi wa bao 1 na kuwapa alama 3 ambazo zimewafanya wana Young Africans mpaka sasa kuendelea kusalia katika michuano hii na kujihakikishia alama zilizobakia kwenda kufuzu kwa mchezo ambao umebaki mmoja dhidi ya MC Alger. Aziz Ki ni kama anarudi kwa kasi ya 4G. Mashabiki wa Young Africans wako nyomi kweli hapa tayari kuisupport timu yao. Kama unavyoona wanasubiri wachezaji wao waendelee kutoka hapa uwanjani Terminal 3. Aziz Ki amekuwa wa kwanza kabisa, ni kama ahadi na mashabiki vile. Walisema Aziz Ki kiwango kimeshuka, lakini Aziz Ki tunamuona amefanya yale ambayo yanamhusu kama mchezaji. Mashabiki wako nyomi kweli kweli, mashabiki kindakindaki wao wanajiita influencer wa Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyoona Mume Yanga yuko pale, lakini pia tunamuona Tina Yanga yuko pale, Movic yuko pale, lakini mzee wa utopolo naye yuko pale akiwa amekamatia kalukuleta. Wao wanasema kalukuleta zimewalipa, hivyo bado wako nazo mpaka kieleweke.
Kama unavyoona kwa mbali kabisa Mudathir Yahya naye amekwisha kutoka hapa safari kuelekea nyumbani kwenda kupumzika mara tu baada ya kutokea safari hii.